The Playlist.
Unakubaliana na hicho kitu kwamba like kama vile DJs hamnachukuliwa poa hivi na nini?
Sana.
Eh.
Yeah. Na DJ wanachukuliwa poa kwa sababu inategemea DJ yuko kwenye pati gani aloicheza. Kwa sababu hata DJ wa harusi naye ni anaweza kuwa star kwenye maharusi. Huwezi unatafuta harusi.
Ka DJ wa mtaa, DJ wa Kisingeli.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba wanadharau, wajua yule sika DJ tu kale. Kwa hiyo hata kuja kurequest ngoma ukikutana naye anakuambia bwana nipigie ngoma fulani. Sasa najiuliza huyu mbona mimi niko kwenye tempo hii ananirusha niende kwenye tempo ile nyingine. Kwa hiyo ni kwamba dharau ipo haswa hapa kwetu.
Oi.
Huko kwingine hamna dharau.
Kwingine barida.
Yani kwingine hapa bado tuna ma DJ wanadharauliwa kwa kweli.
Oh yeah. Unafikiri sasa nini kifanyike ili kuweza kuwa na hiyo heshima ya DJs?
Kuna ni kwanza DJ naye pia ajitambue na kauli ya kuongea na yule ambaye anamuomba kazi au anampa kazi yake. Kwa sababu kuna baadhi ya ma DJ mzee hapa do mjini, yani DJ akishaona amekaa kwenye level fulani hivi, yani anasukuma ndinga au DJ yuko vipi, basi yani lazima mtukomeshe kwenye ma Snapchat. Umeelewa? Kwa hiyo inamaanisha kwamba mimi heshima yangu imebaki mpaka sasa hivi ni kwamba mimi huwezi niona na ringia au madude. Si huwezi kuniona mimi. Mimi niko kama mimi tu bana, tumekutana sehemu bata bata, lakini eti nianze eti sijui gari kali sijui ndinga, mimi sina gari, natumia bajaji. Kwa hiyo kama hutaki kuelewa hapo basi tena. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba afu niko hadi leo.
Alafu you keep it low, kibarida tu.
Sasa kuna wengine wameanza na mbwembwe zao hizo, wako wapi sasa hivi?
Lakini hauoni hiyo kama ni sehemu ya branding, sehemu ya image?
Jitengeneze brandi kama wewe ulianza na hiyo promo ya brand hiyo. Lakini mimi nilikuwa na brand yangu kwamba mimi nitaishi maisha haya, ila bata utanikuta kila sehemu.
Bata kila sehemu. Kwa nini wewe ni mtu wa bata sana?
Kwa sababu mi sipendi kulala, kwa sababu naona nikilala napishana gari la mshahara. Yaani naona kwamba wale wadau ambao wanaozurura ni wale wa usiku wale. Yaani naona nikilala hapa, tambo hizi anapitaga sehemu fulani. Basi ngoja mimi niende nikakutane naye. Kwa hiyo mchana wale jamaa wako kwenye makazi, kwenye nini. Lakini sasa usiku wale ndo wanajidai kama wanatoka hivi wanaenda sehemu nini.
Ndio unakutana nao.
Mimi ile ndo naipenda ile.
Oh yeah.
Sema sasa hivi nimepunguza sasa hivi kidogo kwamba gari limerudi barabarani ila natoka kwa sababu maalum.
Oh, I like it. Kuna sababu sasa hivi utokitoki tu hivi
Yes, si kwa sababu bado niko chini ya uangalizi kidogo, kwa hiyo nadhani huu mwaka wote nitakuwa yani kwa sababu ile wanakwambia inarudi kuliko yule ambaye hajawahi kuumwa.
kwa sababu ya TB. Oh.
Kwa hiyo jinsi ya kuepuka ni zile vitu sasa natakiwa kupumzika, nisikae tena masaa 8 afu nilale masaa 2.
Na inabidi pia uabstain, uachane na totals, usipige mambo yale.
Hebu washa hapo.
Yale mambo yale.
Umesema nini?
Yale mambo utakiwi kufanya yale. Yale mambo ya kikubwa yale.
Naruhusiwa bana.
Sasa hivi unaruhusiwa?
Mbona Tambwe.
Hatari sana.
Ile naruhusiwa bana. Tumeshatimiza 9 hapo.
Ilikuwa ni wakati mgumu sana wakati unaumwa TB, na ilikuwa zile dozi zinakufanya muda mwingi uwe uko serious, kwa sababu ukiacha tu ni kwamba umeshakata ringi na nini.
Umekatisha dozi.
Yes. Hiyo discipline ya kuwa na kufuatilia zile taratibu za kwenda hospitali, kufuata dose na nini, ilikuja vipi? Ilikuwa unaogopa kifo na ndio maana ukaona discipline hiyo, au ulikuwa kitu gani unakiona?
Ile lazima hata wewe ukiumwa lazima uende au lazima uifuate discipline, kwa sababu moja ni kwamba umeshaambiwa kwamba unatakiwa kila wiki uripoti hospitali, na umeshaambiwa kwamba hii dozi unatakiwa utumie miezi 6, yani hamna kupunguza wala kukata wala kufanya. Sasa ile
Na ndani ya miezi 6 usipige yale mambo ya kikubwa, wala usipige gambe
yani hamna kitu kingine wala mamoshi moshi wala ma nini
wala vinywa wala maji maji.
maji ya baridi au nini hautakiwi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba niliamua kumuomba Mungu kufanya hilo jambo kwa sababu ni gumu, lakini inabidi umuombe. Kwa hiyo namuomba mpaka sasa hivi kwamba anijalie, maana kurudi ni rahisi sana kuliko kukaa.
Oh yeah.
Kwa sababu kirudi kinarudi kwa kasi kubwa sana.
Oh, inakuja like kama ina double hivi na nini. Sawa. Umefanya kama DJ Choka kuitumia brand yako kwenye blog Ambayo sasa hivi pia umeiupdate ukaitoa kwenye blog ukaileta katika website. Big up for that. Hiyo ni kitu hatua nzuri sana.
Yeah.
Na then umekuwa unafanya
Na zipo kwenye Android pia.
na kwenye Android, na by the way ndo mtu wa mwanzo mwanzo kutengeneza zile app. Choka, wakati wa BlackBerry unajua ndo mtu wa kwanza kuwa na app kwenye BlackBerry.
Bwana.
Wewe mzee umejiongeza sana. Hivi ndio vitu ambavyo kina Keti wanatakiwa wajue. Lazima wajue history, wasiwe unanipata. Wasije wakatuhamisha hii game yetu baadaye. Watu kama nyie lazima muwe recognized.
Unajua mimi hata sishangae nikikutana na Keti akiniambia kwamba mimi sikujui, nitamwambia man, kwa sababu nyie ni kizazi hichi. Kwa hiyo kama nyie ni kizazi hichi inabidi tujitume kweli kwenye haya ma social network.
No, lakini hiyo ni kazi yao Choka, kufanya research na kujua kina nani walifanya hivi vitu.
Nimemsikiza vizuri lakini nadhani atajibrand pia.
Hata jibrandi pia.
Keti atajibrand pia.
Oh yes. Kati ya kufanya blog na kufanya backup pamoja na kuwachezea wasanii katika shows, kipi ambacho kinalipa sana?
Nahisi kwenye blog ndio kwenye website yani, kwa sababu mimi yani kwenye artist ina maana sio ile ni hela fulani hivi ya kuongeza siku.
Kwenye blog kuna pesa.
Bado sijapata manufaa ya kwamba niseme kweli nikitembea na msanii sasa hivi nina yani kuna salio fulani lipo, lakini nafanya tu for the love na nini. Lakini kwenye website yeah, kuna matangazo ya watu, kuna vitu vya yani watu wanataka kuna nini. Kwa hiyo nacheza na Instagram yangu, website yangu, Android,
Unachafua pote. Hauoni kama unaichukulia poa talent yako, kipaji chako cha DJ, eh?
cha DJ. Kwa sababu ni kwamba ile kitu yani kiukweli kutoka maoni mimi DJ ulikuja baada ya kwamba si nisemeje, yani nilikuwa napenda muziki. Kwanza profesa alijua mimi mwimbaji. Nikaa anaona kwa nini huyu ana claim sana nyimbo zangu zote, lakini mbona hawezi kutunga? Ikawa hapo. Kwa hiyo mimi nyuma kabla sijaanza kuingia huku nilikuwa nasoma IT, Information Technologies nani, Adobe Publisher nini pale chuo. Kwa hiyo hizo ndo na vyeti vyangu vitano. Lakini kwa hiyo kurudi kwenye website na nini na kudesign design vitu ndo ninachokipenda, yani najikuta da, yani ndo maana unaona mimi niko mimi peke yangu, siwezi kumwajiri mtu upload na naona kama atakosea kitu.
Ndio mambo yako hayo. Ndio kitu chako. Na ndio maana muda mwingi unatembea na begi, laptop, wifi za kutosha, tablets nini.
Saa zote yani, yeah. Kwa hiyo ndo maana hiyo kitu ya DJ ni kitu love ambayo nimeipenda. Na ndio maana unione nikiajiriwa sehemu kupiga au kufanyaje, kwa sababu hiyo ni talent ya love fulani hivi.
DJ Choka sio DJ tu wa kawaida hivi hivi. Ni DJ pia ambaye ana tuzo ambayo uliipokea kutoka kwa legend mkubwa wa muziki wa Bongo Flava, Lady Jaydee.
Bana we.
Unakumbuka hii kitu? Uli feel vipi baada ya Lady Jaydee kukurecognize kama mtu ambaye una mchango mkubwa sana kwenye mziki na mziki wake?
Kwanza kama unakumbuka nilimuuliza dada kweli? Akaniambia kwa nini sio wewe? Mimi kwanza alinistusha kwa sababu nilikuwa napiga picha. Sasa nashangaa naitwa Choka. Kamuuliza dada ni kweli unanipa? Yaani hata pale ananipa. Kaambia dada kwani mimi kweli yani na mchango hivi kweli dada hujaona watu wengine? Akaniambia wewe utajua tu baadaye, vitu vingine watu wasisifiwe wakishakufa, yani umweshe. Kwa hiyo mimi nilifurahi actually, nilifurahi alafu dada nimemsaidia vitu vingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo niko naye mpaka sasa hivi, hata akihitaji msaada wa promotion kitu akitaka akijui, mimi ndio nilikuwa namsaidia hivyo. Kwa hiyo namrespect mpaka sasa hivi na namrespect na huyu pia, ndio maana got tattoo.
Umeweka tattoo yake.
Kwa hiyo Professor Jide,
Professor naye ana nani yake? Ana tattoo pia.
Professor hii
Oh, Prof J, yes. Oh yeah, I like that. Ya kibabe.
hii nilichora, yani kwanza nilivyochora nikamwambia nimekuchora.
Hiyo ni heshima.
Akaniambia acha ujinga. Akaniambia nimekuchora. Kwa nini? Si respect tu. Ukiwa hai uone Choka alimchora mtu.
Yeah, tusisubiri mpaka.
So jina la kwenye tattoo zangu kwenye jina ni jina la mamangu na yeye tu.
Oh yeah.
So respect mamamu na yeye, kwa sababu bila yeye professor watu wasingejua.
Mam ni nani?
Prolimina.
Oh yeah. Na pia kuna tattoo ambayo ina jina lako pia.
Yeah, kwa hiyo hii na DJ Choka na my real name yuko hapa huko.
Oh yeah.
Hapa nataka kuchora sura ya mtoto.
Sura ya mtoto naitia hapo. Wow. Kwa hiyo una plan ya kuja kuongeza tattoo ngapi?
Piga hapa. Kwanza nataka kufunga, alafu nahamia miguuni kwa sababu napenda pants. Alafu nadhani nikiongeza labda watoto tena napiga hapa na huko.
Oh yeah.
Kwa hiyo sijajua kama nitajaliwa mapacha au lakini nasema nikija
Sasa hivi si umeruhusiwa kupiga game. Sasa hivi game unapiga.
Bwana tafanyaje?
Oh yes.
Muda ukifika tutafanya. Lakini I love tattoo.
Oh yeah, I like. Choka, Umeniambia sasa hivi kumekuja na vitu vingi sana. Kila mtu sasa hivi ni blogger, kila mtu sasa hivi anaweza kapandisha story na nini na nini na nini. Though tusiwapitie sana wana ya. Then talent au vijana wengi wanakimbilia kwenye usanii, kwenye mziki na kwenye DJ. Neno lako kwa DJs wapya, vitu gani ambavyo wako nje, vitu gani ambavyo labda wakifanya wanaweza wakatoboa, na hawa bloggers ambao kila mtu sasa hivi katika Instagram, katika Facebook yeye anaamini tu anaweza kapeleka story.
Kwanza waelewe kwamba katika hao watu wa blog waelewe kwamba TCRA imezindua kile kitu cha kusema wakati zile vitu ambavyo wanaandika visivyo na ukweli. Na ndio maana kwa hiyo ndio maana mimi site yangu mpaka leo siwezi andika vitu ambavyo havinihusu.
Ethics zile maadili.
Mimi naandika Heri Music katoa nyimbo promote, lakini nje ya Heri Music siwezi andika. Yaani kwanza niandike nini? Kwa hiyo kuna wale ambao wanaandika bwana followers waingie.
Ndo followers wao, ndo kiki hilo.
Sasa mimi followers akitaka atakuja tu na atatulia. Kwa hiyo ninachowashauri bloggers au watu wengine ni kwamba tuandike vitu basi hivi vya kukiki. Tuachie tu hao wakiki na Instagram zao, ni maisha yao. Kama ndio tushajizoesha kuingia kwenye kukiki ili upate na mimi kwanza nashangaa hata hao masponsor. Una sponsor vipi kitu ambacho mtu anatafutia kuandika kumuuzi mtu? Kwa sababu mimi nikikuandika hivi vibaya kesho ukiwa na patu niiti.
Unapoteza hiyo network.
Unaambia choka, no asije. Kwa nini?
Atakuja kwenye party yetu hapa atachukua story za umbea umbea nyingi.
Bwana za huku. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata Marekani hizo vitu vipo, lakini kijamii ya kwetu hapa nyumbani vitu bado.
Ndo kiki hilo Choka.
Kwa hiyo basi hizi kama ni wao kiki, kama watu wanataka kutrend wa break the nani wanasema YouTube sijui au internet, basi wao waendelee, mimi nitaishia tu hapa hapa.
Ndo keti anataka kutrending. Trending. Internet.
Kama ugali wangu uliandikiwa uwe upande wa kushoto, nitakuwa upande wa kushoto. Na kuhusu vijana ma DJ ni kwamba ushauri wangu ni kwamba ma DJ kujituma zaidi kwenye kupiga au kufanya kazi zaidi kama sehemu uliowekwa. Kama uko radio basi hakikisha playlist yako iwe nzuri. Kama uko club hakikisha playlist yako iko nzuri. Kama ni harusi basi wewe kwenye harusi wao wanapenda unavogonga zile ngoma kwa mpangilio. Kwa hiyo kui masuala ya kusema eti wewe ni DJ mkali au tushindane u DJ, hii nahisi tuwaachie tu huko huko Ulaya. Kwa sababu tukisema tuanze kushindana uli kuna watoto wana njaa wewe tambo.
Wa moto hao.
Yani kuna mtoto sisi tunatumia mashine labda utashindana. Kuna mtoto anakuja na kilaptop tena, sisi tuna Mac, yeye ana laptop ya kawaida. Ana mixing, afu namtizama unasema, I say, kwa hiyo wewe inamaanisha ambaye brother ni mimi mwenyewe ni ukienda sehemu niweke tu. Kwa hiyo yani tuache ile kujivuna na kumdharau ma DJ wa sehemu nyingine.
Aende.
Kwa hiyo DJ wa sehemu fulani mrespect, mkiwa sehemu mle bata, maisha yanaendelea.
I like that. I like that. Boys and girls, ladies and gentlemen, DJ Choka is back. Umerudi na ngoma yako Bila Sababu. Humo ndani yupo Godzilla, yupo Izo Business. Bila Sababu inahusiana na nini?
Bila sababu ni kwa kweli, kwanza kumbuka wimbo nimeukuta studio. Kwa hiyo sikujua bila sababu hizo
Afu hizo akakupa. Hizo akakupa tu for no reason, bila sababu, chukua hiyo ngoma.
alinipa kwa ajili ya kusema hongera kwa kupona na umerudi barabarani. Kwa hiyo akaniambia wewe mshikaji wangu chukue. Kwa sababu mimi nilisikia afu Dupi akaniambia baba ili ngoma liko hapa ndani toka 2014 afu hizo simuelewi. Kaambia hizo mzuka bwana, ngoja tumrukie waya. Na mimi nikajua kabisa hizo atanikatalia, lakini by the way si hizo naye kwa vile ni Emmanuel kazaliwa Christmas, namshukuru sana na moyo mmoja hivi wa ajabu sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo da big up to hizo Godzilla kwa nyie mlioingiza. Kwa hiyo baada ya hii nadhani mtarajie remix, alafu kuna kichupa, alafu tuendelee na project nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo naomba pumzi tu, maana nisije nikapangilia kama nilivyosema mwaka huu naanza na speed nikatulizwa tena. Kwa hiyo nachomshukuru Mungu kila kitu kiende sawa.
Oh yeah. Sawa, umekuja na hii hapa na ile ya mwanzo ambayo tumeicheza ni press play.
Yeah.
Choka unafanya mikato ile kama DJ Khaled, unachukua wasanii kibao kwenye mdundo mmoja, unakuja unawapitisha. Sauti yako inaweza ikasikika kwa mbali sana au kidogo sana, then inakuja inatoka kama intro, alafu baada hapo umemaliza.
Kama intro tu.
Utakuja nawe kuwa na plan ya kutoa album.
Plan kwa kweli siwezi kusema ndio, kwa sababu nitakuwa muongo wa kuahidi vitu ambavyo. Kwa hiyo kumbuka kwamba hizi ngoma ninazofanya mimi ni kama daraja, yani kuunganisha wasanii fulani, wasanii fulani. Kwa hiyo mimi siko kama ile kusema eti si ngoma nimchague nani nani ili mimi kama kidaraja fulani ambacho watu wanasema labda Heri Music anatakiwa afanye nyimbo na msanii labda wa Kenya. Kwa hiyo Unakuta kumbe kwenye maktaba ya Eri Music hataki kufanya ngoma yote na msanii wa Kenya. Ila mashabiki ndo wana hamu. Alafu yule wa Kenya hata mfikirii huyu. Kwa hiyo mimi nafanyaje? Mimi naenda pale Eri, kuna biti nikimweka na mtu fulani wa Kenya Nameless au nani yule. Kwa hiyo inakuwaje? Ah, fresh tu brother. Kigonga sina maana maisha yaendelee. Kwa hiyo ile ngoma ni itakuwa ya kwangu, lakini na wao pia wanaweza kutumia kwenye show zao.
Kwa hiyo ina maana Umewapa na hiyo ndo sababu ambayo imefanya Godzilla kaingia humo ndani, kwa sababu ngoma ilikuwa ya Izo B, Izo B amekupa hiyo ngoma, lakini akaja kaongezeka.
Ilikuwa ngoma ilikuwa Izo B featuring Godzilla.
Oh yeah.
Kwa hiyo ilikuwa shaingiza huko.
Imeshapewa baraka kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa mimi kazi yangu go ahead tu.
Oh yeah.
Hizo alinishukuru kwamba du baba, sijai kuliona promo kama hii.
La moto eh. Nimeona vile vidude vile.
Nikamwambia no, mimi mwenyewe nafurahi. Kwa hiyo kitu umepewa zawadi, basi na wananchi nao wapate tu wajue ladha yani.
Wafaidike nacho. Anyways, Choka, inabidi tumalizie mwanangu. So wachane washikaji situation zako za Twitter, YouTube nini, ili baadaye mwisho wa siku waje waicheki hapa ngoma, then we introduce ngoma to sign out.
Haina noma. Okay. Poa. Ni kwamba mimi ni natumia tu jina dogo Choka DJ kwenye Instagram na Twitter, ambapo kwenye Instagram ya Choka DJ utakuta ngoma ipo kwenye bio yangu ambayo utaweza kudownload na kusikiliza, na kwenye website djchokamusic.com, djchokauptodate.com, na kwenye applications zote za Android ukisearch DJ Choka zitakuja hivyo tu.
Yeah. Oh yeah, barida.
Snapchat, nimesahau Snapchat.
Snapchat eh.
Huko ndo kwenye kwenyewe huko. Snapchat natumia DJ Choka 1284.
Kwenye mambo eh. 12 ina maana gani?
12 mwaka alozaliwa mtoto 2012.
84.
Nilozaliwa mimi 1984.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Sawa. So introduce ngoma yako tuibonyeze, then we sign out.
Wow. Ladies and gentlemen, I go by the name of DJ Choka aka Mr. Appetite. You know what it is. Natambulisha ngoma langu jipya ambalo tulibariki, linaitwa Bila Sababu. Yaani unaweza ukawa unakaa bar, unakaa wapi, lakini unakunywa bila sababu. Kwa hiyo hata ukipata leo girlfriend mpya ilitokea tu kwa sababu ni bila sababu zako zozote. Tusikilize.
The playlist.